Angalau kwa kipindi hiki tupite.
Kwanza nani mtu wa TARURA tueleleze ile fulani nilikuwa nasema inaanzia Spencon ni wapi?
Hapa.
Spenco ndio eneo hili tulipo hapa.
Inaanzia wapi?
Ndio inaanzia pale mwisho wa lami ilipoishia ile lami.
Ehe.
Ndio kuelekea. Hii ndio bottleneck ambayo wakati wa mvua
Inaishia yani hicho kipande ambacho mnafikiria kwamba nyinyi mtakinyanyua.
ndio hichi. Pata shida bana.
Kwa sababu sisi tunatakiwa tutoe solution ya muda mfupi.
Shida eh?
Yaani rescue ya muda mfupi. Hiyo mingine ndefu nafikiri wataalamu wale watu wa TARURA wana mipango yao ambao sisi hatuwezi kuingilia wala kuhoji. Lakini sisi kama halmashauri kulingana na mazingira ambayo yanaonekana hatuwezi kukaa kimya tukisubiri habari za kusikia mara leo kuna lami, kesho kuna mtondogoo. Sisi tunataka tuhakikishe wananchi wetu walau kule waliko wanatoka wanapata huduma na kurudi, wakati mipango mikubwa ya serikali ifanye nini, ikiendelea kuendelewa, kuandaliwa na kuendelea. Kwa kama wewe uliona kwamba tunaweza kufikia mashimo hapa, nilitamani sasa hiyo survey uliyofanya ukaiweke kimaandishi, alafu utuletee. Nafikiri tutakuwa na kikao cha finance kesho kutwa, tujadili, tuangalie namna ya kufanya. Lakini wakati huo sasa, hili swala tutafanya closely kabisa na watu wa TARURA. Tutaomba mkurugenzi ualike watu wa TARURA, wataalamu waje kwenye ile kikao wakati tunaangalia agenda, wawepo ili tuweze kushirikiana. Lengo ni kwamba katika kufanya hicho tunachofanya, sisi tukatibua design yao. Maana unaweza kuja kufanya unaponya, unatengeneza, lakini ukatibua design ambayo tayari wao wameshaifanya. Lakini kingine inabidi tutafute wadau. Tutafute wadau kama TPC na wengine wale ambao wana mapenzi mema watusaidie at least hata tupate mashine kwa ajili ya mfereji wa kufukua tu, kutoa maji ili tuwaongoze tuingize kwenye culvert pale. Tukishaingiza kwenye culvert pale na hicho kifusi kikiwekwa sasa kutakuwa walau na rescue ya muda. Pengine Mungu akijalia kama mvua itakuwa imepungua, watu wa TARURA wataendelea na kazi. Lakini watu wa TARURA wamesema pia kuna mradi tayari hapa ni pale sainiwa mkataba au ni kule?
Ni kule.
Okay. Sasa hii hapa itabidi tushirikiane sasa kupatibu kwa staili ambayo watu watapita, kwa sababu hata tusipotibu hapa, hata huko mnakutana kufanya mradi hamtaweza kufanya.
Hapo ile kule ni ya lami ambayo inakwenda Kahe. Hii hapa ni barabara hii ya ambayo ina watu wengi.
Tumepata bahati nikifuatana na kamati ya fedha, uongozi na mipango ya halmashauri pamoja na wataalamu wa TARURA na mkurugenzi na timu yake pamoja na waheshimiwa madiwani wa kata ya TPC na Mabogini, tumekuwa na ukaguzi wa barabara za ukanda wa tambarare kuona madhara yaliyotokana na mvua zinazoendelea za El Nino katika barabara hizo, na kwa kweli tumejishuhudia wenyewe hali ya mbaya ya barabara kuanzia Spencon, yani unapokuwa umemaliza mpaka wa manispaa ya Moshi. Lakini pia tumeangalia barabara ya Mabogini Fonga Gate, na vile vile tumepita tumeenda Arusha chini, tumeona jinsi ambavyo kutoka vijiji haviwezi kuingiliana tena kwa maana ya chemchemi na kijiji kingine cha jirani. Tumeona adha ambayo wananchi wanapata kuvuka, tumeona baadhi ya shule pia wanafunzi hawawezi tena kwenda, na vile vile tumeona wingi wa maji ambao mengine yanatoka kwenye shamba la TPC. Yaani kimsingi adha ni kubwa kwa wananchi wa kata ya Arusha chini, Mabogini, na nadhani taarifa zipo pia katika kata ya Kahe Magharibi na Kahe Mashariki.
Barabara chafuni mpaka viatu vinaingia jamani kwenye maji. Serikali itukumbuke jamani barabara. Tutaenda pekua sasa mjini.
Baada ya kuona hali hiyo na baada ya kukaa na kutafakari na wataalamu, tumekubaliana mambo yafuatayo.
Wataalamu wa TARURA wamesema kwamba wana mipango mbalimbali ya muda mrefu ambayo wameshaipanga, na barabara kama hiyo ya Mabogini Fonga tayari wanasema ina bajeti ya milioni 100 na wameshampata mkandarasi, na bahati nzuri niliwaambia wamlete mkandarasi, wamemleta, tumekwenda naye mpaka kwenye barabara, tumekagua pamoja. Lakini Spencon wamesema kwamba wametangaza zabuni, bado hawajapata mkandarasi.